Waumini wa dini mbalimbali nchini wametakiwa kuendelea kudumisha upendo, amani na mshikamano ili kuepukana kutokea kwa viashiria vya uvunjifu wa amani na vurugu zisizo na maana kwa taifa. Akizungumza kwenye shughuli ya ufunguzi wa kanisa la Africa Inland Church AICT Iyega lililopo kata ya Bukoli wilayani Geita, naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amesema ni vyema kwa waamini wakatambua nguvu iliyopo kwenye upendo, mshikamano, kwani unaweza kusaidia kufanikisha jambo lolote lile ambalo wataamua kulifanya.
Kanisa, pendaneni, shirikianeni, kuweni na umoja. Mkishirikiana mkapendana, mkawa na umoja, mkaacha kuangaliana kwa tofauti zenu, kwa hali zenu, Mungu atakuja kushughulika mwenyewe kwenye maono makubwa mliyoyaweka. Mungu anajishughulisha na wenye umoja, hajishughulishi na watu waliogawanyika. Nimepata bahati ya kusema kwenye madhabahu hii leo, wakati kanisa linawekwa wakfu, tuwe na umoja. Na madhehebu haya ya dini na makanisa yetu tulionayo yawe nyenzo ya kueneza amani katikati ya watu wetu na kufundisha maadili mema kwa watoto wetu, ili kesho watoto hawa wakuwe wakiwa wanamcha Mungu na kumheshimu Mungu na kujua ya kwamba kuna siku Mungu atawadai hesabu midomoni mwao.
Katika mahubiri yake, askofu mkuu wa kanisa la AICT nchini Musa Magwesela amesema kanisa hilo kwa sasa nchini lina makanisa jumla yake 2600 na lengo lake ni kuhakikisha kanisa linaenea kwa kila kijiji, huku akibainisha changamoto zinazolikabili kanisa.
Africa Inland Church Tanzania tuna jumla ya kanisa 2600 nchini Tanzania. Tanzania ina vijiji 12,319. Sasa bado unaona ni kwa asilimia ngapi bado hatujaenea Tanzania nzima. Angalau tuwe na kanisa katika kila kijiji kama tulivyo kanda ya Ziwa. Sasa bado kuna kazi kubwa na kuna changamoto tatu ambazo ninapenda kuzisema hapa. Ni idadi ya waganga wa kienyeji tulio nao katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa sisi makanisa yote lazima tujiulize ya kwamba kuna waganga wa kienyeji wangapi katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanawadanganya watu kwa kuwapotosha kwa imani isiyo sahihi. Na sisi tupo tu. Kama tungeweza kuwa na mikakati ya kufikia vijiji hivi 12,319, tungeweza kuwasaidia watu wengi sana wasidanganywe na waganga wa kienyeji. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni ongezeko la nyumba za starehe kwa maana ya baa au nyumba za kulala wageni kwa matumizi yale mabaya. Upige hesabu hata idadi tu ya nyumba za wageni na vilabu tulivyo navyo katika mkoa wetu wa Geita, utaona ni kubwa zaidi kuliko idadi ya makanisa tuliyo nayo. Katika kila eneo la kilomita 1, pengine ni vigumu kukuta kanisa, lakini huwezi ukakosa kupita nyumba ya starehe, na hapo utakuta kuna biashara zinazofanyika nyingi sana. Sasa uharibifu wa mazingira, lakini pia vile vile ni uharibifu wa miundo mbinu tuliyo nayo. Ungeweza kuona nyumba hapa, lakini mmekata miti, mmefyeka misitu. Sasa ukiuliza sababu, unaambiwa ni kuchoma mikaa, ama kwa ajili ya kununua spika, ama kwa ajili ya kununua chombo cha kwaya ambacho ndani ya mwaka mmoja hakidumu, kinaharibika, mnakata mti mwingine.
Mnachoma makaa, mnanunua kifaa kingine. Yaani kufikiria kwetu ni kidogo sana.
Nao baadhi ya viongozi akiwemo mbunge wa jimbo la Busanda Injinia Tumaini Magesa pamoja na diwani wa kata ya Bukoli Faraji Sefu wameelezea matarajio yao makubwa walionayo kutokana na maeneo yao ya uongozi kuendelea kufunguliwa kwa nyumba za ibada.
Ni kwamba ukiona vinaelea maana yake vimeundwa. Ukiona kanisa hili limefikia hapo, mwaka 2010 mimi nilikuja hapa, kanisa hili lilikuwa aliko kwenye hali mbaya kidogo. Mwaka 2015 nilikuja tena. Lakini katika miaka hii mitatu minne watu wa Mungu wamewiwa na wamefanya kazi kubwa sana, kanisa limekamilika na leo limetiwa wakfu. Kwa hiyo kimsingi ninachokiona mimi, kwa sababu hii ni sehemu ya wanajamii wa kwangu hapa jimboni Busanda. Yaani ninavyokuwa kanisa likiongezeka hivi, maana yake ni taasisi imeongezeka kwenye eneo langu, na waumini walio humo ndani ni wananchi wa kwangu, sio wapiga kura. Wengi wanafikiri kuna wengine hawapigi kura, ni wananchi wa jimbo hili. Kwa hiyo katika vijiji 84 hiki ni kijiji kimojawapo. Yaani ukiondoa hiki kimoja vimebaki 83.
Kwa hiyo unaona kabisa tumeshiriki katika shughuli ya ujenzi wa kanisa, lakini pia tumeshiriki katika uzinduzi wa kanisa hili kumsapoti Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Lengo ni hilo, kuhakikisha watu wanapata elimu ya dini, lakini kuhakikisha watu wanapata kumcha Mungu, lakini na kupunguza madhara na kupunguza vurugu na kupunguza mambo mbalimbali. Lakini viongozi wa makanisa na misikiti wanapokuwa wanatoa mafundisho ya Mungu kwa ajili ya watu wao, inasaidia sisi viongozi wa kata, viongozi wa majimbo, viongozi kama vile Mheshimiwa Rais na Naibu Waziri kuongoza vizuri, kwa sababu hauwezi kuongoza iwapo wananchi wako wana vurugu na hauwezi kuongoza iwapo wananchi wako hawana amani.
Kwa majina naitwa Leonard Bigango Bugomora, mzee wa kanisa ya AIC Kalangalala, lakini pia nimewahi kuhudumu katika kanisa hili la Ihega Apostolate ya Bukoli nikiwa muumini katika kanisa hili tukiwa tunatokea Nyakagwe, lakini pia tumekwenda kushirikiana na baadhi ya wadau mbalimbali na wanakanisa wa Ihega katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga nyumba ya Bwana baada ya kuwa lile kanisa la awali kuonekana liko katika mazingira ambayo ni chakavu, lakini bado pia liko kwenye reserve ya barabara TANROADS. Tukaona ni vyema sasa tuanze ujenzi wa kanisa, na nimshukuru Mungu, baadaye nikawa kama coordinator, mratibu wa usimamizi katika ujenzi, tafuta rafiki, ndugu na jamaa ambao waliweza kutusaidia kwa kweli. Nashukuru Mungu hatukuweza kuhangaika sana toka tulivyoanza ujenzi. Kwa tulikuwa tunaweza tukachukua vifaa kama tutakuwa tumekwama kupata fedha, lakini baadaye tulikuwa tunapata fedha tunakwenda kurejesha, na hatukusimama toka tulivyoanza mpaka tumekwenda kumaliza na kanisa. Na namshukuru Mungu leo tumekwenda kuweka wakfu kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa hili. Kwa namshukuru Mungu sana kwa neema aliyotutendea. Ni kazi kubwa, ni kanisa zuri, japokuwa tunasema ni Ihega Bukoli ndio kijijini, lakini ukiangalia kanisa lenyewe lilivyo tafikiri liko Magomeni au liko pale mjini Geita maeneo ya soko la dhahabu, kwa hiyo halipishani na lile lililoko pale AIC Kalangalala.
Baadhi ya waumini na wadau ambao wameshiriki katika ujenzi wa kanisa hilo wameelezea umuhimu wa jamii kujitolea na kusaidia ujenzi wa nyumba za ibada.
Naitwa Jonathan Masele, muumini wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania na ni mwinjilisti huru. Kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ndugu zangu waumini wa AIC na Wakristo wa madhehebu mbalimbali. Hili kanisa mnaloliona ni kanisa ambalo watu wamejitolea. Walitoa nguvu zao, kuna watu wamekwenda kutoa sadaka baada ya kubarikiwa wakiwa watoto wadogo. Mimi kwa kweli kama muumini wa kanisa la AIC, naona kanisa la AIC linaendelea kupiga hatua na watu wanaendelea kuelewa namna ya utoaji wa sadaka. Lakini naomba niwaombe, kila mmoja ukitoa sadaka unabarikiwa. Kwa sababu tumeona ushuhuda wa naibu waziri mkuu ya kwamba alikuwa anatembea kuja Pasaka na Krismasi mahali hapa kwa mguu, anakula makande hapa.
Karibu brother.
Naitwa Charles Emmanuel. Kwa kweli cha kwanza Mungu kwanza. Hata pumzi tunayovuta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na shughuli tunazozifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi kama mdau, kama nilivyotangulia, kwanza Mungu kwanza. Yote rasilimali ninazopata lakini ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mimi Mungu nitatoa chochote kile ambacho kitaniwia, nitasaidia kwa ujenzi wa makanisa.
Naitwa Huruma Emmanuel Mfelo, naishi Geita, Dayosisi ya Geita, na leo tuko hapa Ihega tukizindua kanisa ambalo tumehusika pia katika ujenzi huo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unapotoa kwa ajili ya Mungu kuna baraka zipo nyingi. Napenda tu kuwaomba vijana wenzangu tujitoe katika kumtumikia Mungu kwa njia ya matoleo.